Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Arif Suria, mwenyekiti wa UMATA. Ndugu zangu, kuna kauli inasema ya Kiarabu nzuri sana, hubbul watan minal iman, kupenda nchi yako ni alama ya imani. Nchi yako wewe ndio nyumba yako. Hatuwezi kuona mtu anavunja nyumba yake kwa mikono yake. Sasa tunapoingia katika maandamano hayo yanayosemwa katika tarehe 7 mwezi wa 7 Julai hii inayokuja, siku ambayo ya furaha, siku ambayo wafanyabiashara wanapeleka biashara zao katika uwanja wa Sabasaba, na sisi tunakwenda kununua. Wanataka kutuletea maandamano siku hiyo, maana yake wanataka kutuletea mchafuko siku hiyo, wanataka kuchafua miundombinu yetu, wanataka kutufanyia mambo yale waliotufanyia Oktoba 29. Walichoma magari, majambazi waliiba, lakini vile vile walitaka kutuvamia katika sehemu mbalimbali. Sasa kama wewe Mtanzania ukiwa unashiriki katika jambo hilo, manake wewe unakaribisha mchafuko katika nyumba yako. Nchi yako ni nyumba yako, usikubali miundombinu ya nchi yako ikaharibika. Mwisho wa siku, Mtanzania, mimi na wewe ndo tutapata shida. Hatopata shida yule aliyekuwa kwa nje, yule anakupigia simu au anakutumia message kwamba fanya hivi, yeye yuko na raha zake kule, lakini mimi na wewe ndo tutapata shida. Niwaombe ndugu zangu Watanzania wenzangu, viongozi wote wa dini, dini zote, tushirikiane kulikemea jambo hili. Maimamu wa misikiti wote Tanzania nzima tushirikiane katika kulikemea jambo hili. Kila imamu aangalie waumini wake, kama kuna muumini ambaye ana tukutu la jambo hilo, basi akae naye amfahamishe. Niwaombe sana viongozi wa dini, niwaombe sana viongozi wa taasisi, niwaombe sana watu mmoja mmoja, mzazi mmoja mmoja, zungumza na mwanao, hili jambo asilikaribishe, wala hili jambo asijihusishe, wala hili jambo asishiriki. Kushiriki kwake jambo hilo maana yake kutuathiri sisi sote. Allah Subhanahu wa Ta'ala akufahamishe wewe, anifahamishe mimi, tuepukane na majangwa haya.
Amin.
Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darin, shukran. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Yalla, tunakuomba kwa ukubwa wako na utukufu wako, yalla tusamee madhambi yetu.
Amin.
Yalla, tunakuomba kwa ukubwa wako na utukufu wako tupe hidaya.
Amin.
Yalla, tunakuomba kwa ukubwa wako na utukufu wako weka amani katika nchi yetu.
Amin.
Yalla, tia amani katika nyoyo zetu.
Amin.
Yalla, tuepushe na shari zote zinazotaka kuja.
Amin.
Tuepushe na maandamano yasiyokuwa na kibali.
Amin.
Tuepushe na shari za kuvunja miundombinu yetu.
Amin.
Tuepushe na shari kama iliyotokea Oktoba 29.
Amin.
Yalla, tunakuomba kwa ukubwa wako utukufu wako waongoze wale wote ambao wanataka kufanya mambo hayo.
Amin.
Yalla, wape hidayah, yalla.
Amin.
Waongoze katika njia sahihi.
Amin.
Njia ya wale ulioneemesha, sio njia ya wale uliokadhibikia.
Amin. Amin.
Yalla, wao pamoja na waliokuwa nje ya nchi, yalla, wanatushawishi kufanya mambo mabaya kwa ajili ya nchi yetu, yalla, wape hidayah.
Amin.
Waongoze yalla.
Amin.
Wasituletee michafuko katika nchi yetu.
Amin.
Wasituletee michafuko katika nchi yetu.
Amin.
Wasituletee uharibifu katika nchi yetu.
Amin.
Yalla, sisi tunakuomba amani yetu itunze.
Amin.
Tanzania iendelee kuwa island of peace.
Amin.
Watu wote wanapata shida na kimbilia hapa ya Allah.
Amin.
Sisi tukipata shida tutakimbia wapi ya Allah?
Amin.
Yalla, tuhifadhi na kukimbia katika nchi yetu.
Amin.
Tuhifadhi na balaa katika nchi yetu.
Amin.
Tuhifadhi na shari katika nchi yetu.
Amin.
Allahumma inna najaluka fi nuhurihim.
Amin.
Wa na'udhu bika min shururihim.
Amin.
Allahumma inna najaluka fi nuhurihim.
Amin.
Wa na'udhu bika min shururihim.
Amin.
Allahumma inna najaluka fi nuhurihim.
Amin.
Wa na'udhu bika min shururihim.
Amin.
Wa sallallahu ala habibika wa nabika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa majina naitwa Hassan Salum Jidda. Ndugu zangu wananchi na watu ambao wasiojulikana hawa wanasema wanataka kuandamana tarehe 7 mwezi wa 7, na sisi tunajua kabisa tarehe 7 ya mwezi wa 7 ni siku ya sherehe ya wafanya biashara ambao wanakwenda kufanya maonyesho yao. Sasa leo wanasema kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 7 wanataka kuandamana na kuwapa nafasi watu vibaka kuweza kufanya uharibifu katika nchi yetu. Wallahi sisi hatutoweza kukubali. Kunahitajika sana wananchi wa Tanzania kubadilika, kwa sababu tunatakiwa tujifunze kwa mifano. Mifano tunayojifunza Oktoba 29 yaliyotokea kila mmoja anayajua. Watu walikuwa ndani, hawana kazi, hawana kitu cha kuweza kufanya kwa sababu kuna ulinzi mkali sana barabarani. Ndugu zangu, tujifunze kwa mifano. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kwa mifano ya kwamba kuna nchi ambayo Allah aliipa neema kubwa, aliipa neema kila sehemu, kila sehemu kuna neema Allah tabaraka wa taala, lakini watu hawa hawakutosheka na ile neema, wakakufuru neema ya Mwenyezi Mungu. Sasa katika kufuru neema ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawaletea vazi la njaa na shida mbalimbali. Basi hapo kutokana na yale ambayo waliokuwa wakiyafanya, basi Mwenyezi Mungu akawapa adhabu hiyo. Sasa sisi hatutoweza kukubali kupata madhila hali ya kuwa tuna akili timamu. Bana, cha msingi inatakiwa tuweze kufuata na sheria za Mwenyezi Mungu. Uongozi huu unatakiwa kuweza kuonya na utaratibu wake. Kuna utaratibu wa kuweza kufikishia ujumbe serikali, lakini watu wakatokea wanataka kuvunja jahazi ambalo tuliolipanda sote kwa pamoja. Bana, watu wakawa wanataka kuvunja ama kupasua jahazi hilo, hatutoweza kukubali. Bwana Mtume Muhammad amesema kama mtawaacha watu hawa wakabomoa wakalitoboa jahazi hilo, basi wataangamia wao na sisi tutaangamia.
Sallallahu alaihi wasallam
Lakini tukawazuia watu hawa wasibomoe jahazi, basi tutapona wote kwa pamoja, wao watapona na sisi tutapona biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa sisi hatutoweza kukubali, tuko katika jambo ambalo la kusimamia na kuhamasisha wananchi wa Tanzania kuwa na amani. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, tuwe na amani inshallah biidhnillah.
Amin.
Naitwa Amiri Khamisi Mbwana, ni katibu mtendaji wa Umoja wa Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania UMATA. Tumesikia na tunaona katika baadhi ya vyombo vya habari, media, mitandao ya kijamii kwamba kuna watu wanakusudia kufanya maandamano. Sisi kama Umoja wa Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania UMATA tunasema hatuko tayari kuunga mkono mambo hayo, na vile vile tunawasihi Waislamu na wasiokuwa Waislamu tusiunge mkono maneno hayo mabaya ya baadhi ya watu wachache wanaoitakia mabaya nchi yetu. Na tunasema kama wao wanaona hali hiyo ambayo wanaitisha ni sawasawa, basi wasiwaseme maneno haya wakiwa katika nchi za watu huko Ulaya, waje hapa Tanzania wao watuongoze katika hayo wanaoyasema, lakini sisi kama Watanzania hatutokuwa tayari kuchochewa na kuamrishwa tufanye mambo ambayo hao wanaotuamrisha wao wenyewe wako nje za nchi hii, wako katika mbali kabisa na hapo. Kwa hiyo natoa wito ya kuwasihi Watanzania wenzangu Waislamu na hasa viongozi wa dini, tujikite katika kuzungumza amani, tujikite katika kuhimiza amani na uzalendo katika nchi yetu, na sisi kamwe tusiwe chanzo cha kuvuruga amani hii.
Kwa majina naitwa Abu Ayman, katibu mkuu Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA. Enyi wa Tanzania wenzangu, kuna baadhi ya ndugu zetu waliopo ndani na nje ya nchi wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kuhamasisha Watanzania wafanye maandamano. Mimi kama kiongozi wa dini ninawaomba sana enyi Watanzania tusikubali hamasa hizo. Lakini hamasa zikikuchochea na ukaingia katika maandamano unapelekea kuharibu taifa letu. Tujifunze yanayotokea katika mataifa mengine kama vile Sudani na maeneo mengine mengi. Sasa hivi tumekuwa Tanzania ni kitovu cha kuwapokea wakimbizi, hata wakimbizi wa nchi jirani. Sasa na sisi tusitafute kuwa wakimbizi katika taifa letu. Enyi Watanzania wenzangu, chonde chonde, amani tuliyokuwa nayo ni tunu kutoka kwa Mola wetu mlezi. Tunawaomba Watanzania wenzangu, tusitumie fursa hii au tusiitumie tunu hii tuliojaliwa na Mola wetu vibaya. Taifa linatutegemea sisi sote, viongozi wa dini na nyinyi vile vile wafuasi wetu.